Karibu sana mpenzi mtazamaji, ni mimi wako Simon Peter. Leo nimekuja nataka kuzungumza na jamaa moja ambaye ananipendeza sana na ni msanii wa nyimbo za Injili. Huyu jamaa nyimbo zake hata nikiwa kijana mdogo tu zilinibariki sana. Nyimbo zake si nyimbo tu alizoziimba, ni mahubiri tosha ambayo yalizungumza na mioyo ya watu wengi na wakaokoka. Hata nikiwa nimeokoka hivi, nyimbo zake zilikuwa zinanizungumzia kuzidi kufuata, yani kutembea katika njia za Bwana. Na msanii huyu si mwingine anaitwa Paul Njoroge. Paul Njoroge kwa wale hamjui ni jamaa, ni msanii wa nyimbo za Kikuyu ambaye ameimba nyimbo inaitwa Meli sijui ya nini, Meli ya Mihang'o. Song inaenda hivi: niĩ nĩnyonete meri ya mihang'o itũra rĩrĩa ĩthiaga nĩ Jehanamu. Sasa msanii huyu alikuja akapotea na watu wakamkosa kabisa, lakini sasa alikuja akatokelezea na hapo sijui 2020 akatoka kwa vyombo vya habari na akaelezea masaibu yaliyompata kama msanii wa Injili. Yaani alikuja akajaribiwa, akalemewa na akarudi kwa dunia, akaingilia mambo ya ulevi na mambo kama hayo na akapotea kabisa. Alafu 2020 nikaona Mungu alimpatia neema, akaweza kucompose ile nyimbo tena na akashoot video nzuri sana. Wimbo ambao niliusikiliza mara nyingi sana na nikasikia nimebarikiwa. Yaani wimbo wake hata saizi unanirudisha tu kwa njia za Mungu, unafunua tu yani industry baya ya shetani. Yaani zile chafu shetani anatumia kunasa watu na kuwapoteza, yani kutoka kwa njia za Mungu. Kwa hivyo ule wimbo yani uliserve ile generation iliyopita, unaserve generation hii tupo na utaserve the generations to come. Kwa hivyo mtu kama huyo aliimba wimbo kama huu wa ufunuo ni lazima apitie vita vikali na shetani. Njoroge, ningependa unisikilize, vita vyako havijaisha na viishi hivi karibuni, sababu ule wimbo ni sumu kwa shetani na kwa ufalme wake. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kama mtumishi wa Mungu nikupatie shauri. Hata kama utanichukua kama mtumishi, nichukue kama mtu ambaye amejazwa na Roho. Niko na Roho wa Kristo ndani yangu, naweza kukupatia shauri ukasaidika. Nimeona juzi juzi, baada tena ya kupotea kwa muda, umetokea kwa vyombo vya habari. Mara ya kwanza nimekuwa na station moja ya Citizen TV na nikaona umepoteza uzito, yani ukiimba ile song na ukikompare na ukihojiwa pale, nikaona ni hawa ni Njoroge wawili tofauti, na nikasema lazima kuwe na shida hapa. Tena kuna kijana tena hapo amekuhoji anaitwa nani? Muhia wa Maingi. Sasa huyu Muhia wa Maingi ndio nimesikia sasa unaelezea mambo unayoyapitia. Yaani ukaona hutaficha tena, ujitokeze hadharani, uelezee Wakenya ili kusudi wakusaidie. Mimi Njoroge Paul najua Wakenya ni watu wazuri sana. Wakenya ni wakarimu sana. Na ninasema pongezi kwa Wakenya wote popote walipo duniani. Wale Wakenya wako diaspora, wale Wakenya wako kule Gulf, wale Wakenya wako Kenya na sehemu mbalimbali za duniani. Wako na moyo wa utu wa kusaidia. Nimeona wamesaidia watu wengi sana na hali zao zikasaidika. Lakini Njoroge, raudi hii, kama mimi mtu naelewa mambo ya kiroho, najua Wakenya wataweza kukusaidia. Ni kwa maana shida unayoipitia Njoroge iko na mizizi yake. Hii ni shida ya kiroho Njoroge. Hii ni shida ya kiroho. Hata Wakenya wakikupatia pesa ngapi, hii ile kitu inapora fedha zako, lazima itakuja inaipore. Hiyo nguvu inafanya kazi behind kuanguka kwako na kushindwa. Bado itang'ang'ana na itachukua pesa zote Wakenya watakusaidia nazo na utarudi katika ile hali.
Sikiliza shauri Njoroge, kama unasikiliza nisikilize. Na ninaomba kwa heshima, mtu akisikiliza video hii yangu, hata kama ni moja tu, hakikishe Njoroge amepata hii video, amepata shauri hili. Kuna msanii mwenzako anaitwa Rose Muhando. Alikuwa ameinuka sana kwa kiwango kile chako pia. Alafu ilifika mahali shetani akampiga akaanguka kabisa. Magari yake akapoteza yote. Rose Muhando ambaye tunamjua ni msanii wa Injili, akapoteza magari yake yote, akapoteza afya yake, alikuwa nusura kupoteza maisha yake. Lakini nafikiri Mungu akamwongoza pasipo yeye kujua, akaenda kwa kanisa la Apostle Dr. James Maina Ng'ang'a, akaombewa. Pepo zile zilizokuwa zinataka kumuua zinakemewa, zinapiga duru, zikatoka, zikamwachilia. Na baada ya mwaka mmoja, Rose Muhando saa hizi, Rose Muhando, dada yetu Rose Muhando ameinuka. Mungu amembariki huyu mwanamke, amemponya, akamrejeshea afya yake, akamrejeshea, yani akarejesha jamii za watoto wake kwa pamoja, ambao shule zilikuwa zimeshindikana, hangeweza kulipa university, wakarudi shule. Hata saizi nafikiri wamemaliza. Magari yake akarejeshwa, akapata mashamba, akapata manyumba. Nimekuwa naona watu wanajitolea kumpatia hata magari mapya Rose Muhando. Saizi ni mama ako na furaha. Hata niliona, sijui kama ni porojo za watu wa mitandaoni, niliona saizi anapanga kuolewa sababu Mungu amekwisha kumrejelea. Mr. Njoroge, fuata zile nyayo za mtumishi mwenzako Rose Muhando. Tafuta mtumishi wa Mungu akufanyie maombi. Usiaibike kama vile hukuaibika kwenda kwa social media kusema napitia hii. Usiaibike Njoroge. Tafuta mtumishi wa Mungu ambaye amepakwa mafuta akufanyie maombi. Maana mimi nafikiria na ninaamini hivi na ninajua sikosei, unahitaji ukombozi, deliverance. Najua ulienda rehabilitation center na ukarekebishwa, pengine ukapewa treatment za kushida madawa zile ulikuwa unatumia, lakini haijatosha, haiwezi kutoa spirit yenye inakusumbua ndani yako. Spirit inahitaji upako, nguvu za Roho Mtakatifu. Yaani hiyo pepo ikemewe, itoke, iachilie mtu. Mimi najua hii alcoholism iko beyond your understanding. You cannot comprehend it. Lakini mimi mtu wa rohoni najua kuna roho inayokusukumia kwa hayo. Na vile unaweza kufanya Njoroge, nenda tafuta mtumishi wa Mungu ambaye amepakwa mafuta. Mtu anaelewa masuala ya ukombozi. Hizi roho zikemewe, utenganishwe nazo. Alafu utasimama tena. Alafu ukifanyiwa maombi hayo, yani najua neema ya Mungu itakujilia ya kuomba, kufunga na kuishi maisha matakatifu. Uone Njoroge kama hutainuka. Utapata mialiko mpaka utachoka. Lakini saa hizi kibali cha Mungu haiko juu yako, sababu hii roho inakusumbua na haikutakii mazuri. Nimeona dada mmoja ambaye anaimba nyimbo za kidunia, nyimbo za, wacha niseme za mkatiko, za kidunia hizi, inamaanisha si za Injili. Alafu amekukaribisha kwenda kwa kilabu uwe ukiimba huko. Nasema asanti sana kwa dada huyu, maana anakutakia mema. Lakini mimi nafikiria hivi Njoroge, hiyo sio njia yako unayopaswa kupitia. Hupaswi kuimba kwa kilabu. Wewe utaishia huko, utafariki huko kwa kilabu. Shetani atakumaliza huko. Wacha kina dada hao waimbe huko, wakingoja siku Mungu atawaokoa. Lakini wewe mahali pako pa kuimba ni katika ufalme wa Mungu. Wacha kusema kanisa hazilipi. Mungu anaweza kukubariki akupatie kibali. Ukiitisha, yani ukiita, unaenda kwa maukumbi, unatengeneza mafunction, watu wanakuja na unabarikiwa. Jifunze na mtu kama Sarah K, anajaza halls kule City. Yeye haendigi kwa club, lakini akiita watu wanakuja. Saizi ni mtu ameinuka, ameheshimika. Mungu anaweza kafanya hivyo kwako Njoroge. Kwa hivyo ningependekeza kwako Njoroge, kama unataka kuinuka tena na uishi huto tutoto twako, utulee vizuri, utunze mke wako, urejeshewe mali zako, tafuta mtumishi wa Mungu, enda ungama dhambi zako tena, enda okoka tena Njoroge, enda ubatizwe tena, fanyiwa ukombozi, alafu uone kama Mungu atakubariki.
Ukifanya hivyo, ukifuata hizi hatua, Mungu akose kukubariki, nitafute mie Simon Peter, niambie Simon Peter wewe ni mwongo. Na nitauliza Mungu, mbona hujafanya hivyo? Na ninajua Mungu mwaminifu sana, Njoroge atakufanyia hivyo. Na mimi ningependekeza kama utajali, tafuta watumishi wa Mungu hapo Kenya. Kuna mtumishi kama Harrison Ng'ang'a anaweza kukuombea wa CFF. Kuna mtumishi kama Dr. James Maina Ng'ang'a, unaweza kupata ukombozi huko. Kuna mtumishi kama Bishop Pius Mwiru, wanaweza kukuombea. Kuna watumishi wengi akina Evangelist Teresa Wairimu wako huko. Kuna wahubiri wengi Kenya, na wale sikuacha hapo, wengine hao ni wale niliache ninawajua, lakini najua kuna wengine wengi siwajui mimi. Tafuta mtumishi wa Mungu, nenda kafanyiwe maombi na Mungu atakusaidia. Lakini Wakenya, hata kama Wakenya ni ukarimu, watakusaidia kama vile wanasaidia Wakenya wengine, lakini kwa sababu ni spirit inapora vitu zako, inakusumbua, unapoteza. Hiyo spirit kabla haijashughulikiwa zitapotea na utajipata chini. Depression, stress, magonjwa za akili, magonjwa za mioyo zitachukua maisha yako. Kwa hivyo Njoroge, sikiliza sauti ya Mungu, hiyo ndio suluhisho kwa maisha yako. Ukienda kwa njia zingine zote, pengine utapata ya kukula siku moja, lakini unajichimbia kaburi. Maandiko yanasema kuna njia inaonekana ni sawa machoni pa mwanadamu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Na hii ndio njia umeanza kupitia. Kwanza kurejea kwa maklabu ya, na Mungu hajamaliza na wewe, ndio bado uko hai. Nenda tubu, okoka tena, batizwa tena, jazwa Roho, fanyiwa ukombozi, fuata njia za Mungu Njoroge, na Mungu atakuinua. Jifunze kwa Rose Muhando. Rose Muhando unaweza mzungumzia, akuelezea ile safari ilivyokuwa na mahali amefika Njoroge, na Mungu atakubariki. Nimejipata kila mara na kuombea, na kuombea kwa machozi mbele za Mungu. Na Mungu akufungue macho yako uone ukweli huu na uelewe ukweli huu. Tafuta mtumishi wa Mungu kafanyiwe maombi, na maisha yako hayatabaki jinsi vile tena. So asanti Njoroge, najua umenisikiliza. Asanteni sana wapenzi wasikilizaji. Ukipata video hii na uko na connection na Njoroge, Paul Njoroge wa Kamurigo, hakikisha amesikiliza maneno haya, amepata ushauri huu na utakuwa umeponya maisha yake. Asante sana, God bless you. My name is Simon Peter. Bye bye for now.